Yes, well, tunaendelea na eNEWZ kupitia EastAfricaTV. It's Fair Friday na 7 time ya story ya town bana. Kumekuwa kukitokea misiba, kuna watu ambao huwaga wanaitana wanafiki. Hii kitu sijui inakuwaje kuwaje.
Yes, kama ambavyo unafahamu hivi karibuni tumepata na msiba mkubwa sana wa msanii Godzilla, na kuna baadhi ya interviews ambazo amesikika msanii akiongea na kuita wasanii wenzake wanafiki na labda walikuwa hawaonyeshi caring ya kutosha kwa msanii mwenzao wakati anaumwa. So kupitia eNEWZ ya EastAfricaTV, mara nyingi huwa tunaripoti hizi story, na wakati wa misiba ndo wakati wasanii wanapata nafasi ya kuongea juu ya matatizo yao, na baada ya msiba kuisha haya matatizo yanarudi pale pale. So hili ni tatizo ambalo litaendelea kuwepo, na Wakazi leo anaomba wasanii waache kuitana wanafiki, kwa sababu kila msanii ana matatizo pia kwenye maisha yake, na sio kila msanii anaweza kamka asubuhi akamcheki msanii mwenzake na kumjulia hali. Umeshanielewa? So ni vitu ambavyo vinatokea, lakini wewe pia ambao unamuita msanii mwenzako mnafiki kwa kutokumjali msanii mwenzake, je, wewe unawajali wasanii wangapi kwa siku, au unapoamka asubuhi unawajulia hali wasanii wangapi?
True. Jiangalie na wewe.
Kuna kitu kimoja amesema Nikki wa Pili. Unaona, Nikki wa Pili amesema vizuri sana. Nitaka kuandika kitu kama hicho simu, lakini Nikki aliongea vizuri sana. Alisemaje? Wasanii hatuwezi kuacha shughuli zetu kuja kuya atendi matatizo au mambo unayoyapitia, lakini tunaweza tukaacha shughuli zetu zote za uzalishaji na kila kitu kuja kukupa heshima ya mwisho pale ambapo unakuwa umefikiwa na umauti wapo. Kila mtu anatembea na matatizo, kila mtu anapitia mambo, ni ubinadamu, sio swala la usanii, ni swala la kibinadamu. Lakini mtu anaweza kaeka vitu vyote hivyo pembeni kuja kutoa heshima za mwisho kutokana na impact gani ulikuwa nayo kwenye maisha yao. So basically hicho ndio kitu unaweza kufanya. Huwezi kumuita mtu mnafiki kwa kutofahamu kwamba siku 3 zilizopita Godzilla alikuwa anaumwa malaria. Mimi nitakuwaje mnafiki? Unaona? Kuna wasanii wangapi ambao wapo nchini, unaona, ambao mimi sijawahi kuongea nao. Yes, inawezekana industry haina commolatory, unaona, lakini it's like huwezi kumcondemn mtu mmoja, lakini tuna magrupu ya WhatsApp. Kama kuna group la WhatsApp Godzilla kusema jamani ninaumwa, unaona, sisi tutajuaje kwamba unaumwa, unaona? Na alikuwa anaumwa, unaona, na watu hawafahamu kwa nini hilo ni kosa lao, unaona? Unaona, kwa hiyo it's like kuitana wanafiki na nini, hapana. Angekuwa amemfanyia mtu ubaya, kama mtu kamwekea zile sijui sumu, alafu yeye ndo anakuja kujifanya analia saizi kwenye msiba, huyo ndo mnafiki. No, lakini sio mtu ambaye hajui kilichotokea kuhusu mwanae, anapata habari za mshtuko na ghafla kwamba amepoteza maisha, afa akaamua kuwa karibu na kuonyesha jinsi gani ameguswa, ukamuita mnafiki. Unafiki unajulikana ni nini? Unasema tofauti na unachotenda. Lakini si yes, katika tasnia yetu inawezekana umoja haupo, lakini hakuna uwezo kumlaumu mtu kulazimisha umoja ambao misingi tu toka mwanzo, toka tasnia inajengwa, haikujengwa katika minajili hiyo kwamba eti imejengwa kwa nguzo za umoja. So tusiitane mambo ya wanafiki. Hakikisha unapomuita mtu usimnyoshee mtu kidole. Msanii tuna umoja, wakati hata tukiwa na umoja tunapitia matatizo nchini huo umoja, na matatizo tunashindwa kusolve, sababu kama kila msanii hana hela, sasa unategemea mimi nitakuokoa vipi wakati hata hela mimi mwenyewe sina kama wewe? Unaona, tutabaki nitakuja kuangalia tunalia pamoja. Unaona, so basically it's like it's complicated, sio kitu kirahisi sana. Yes, tuoneshe upendo, yes, tuoneshe umoja, tuwe karibu, lakini kumbuka kuna watu wengine, mimi kuna wasanii mpaka leo sijawahi kukutana nao uso kwa uso. Sasa utanilaumu vipi mimi kwamba akipata matatizo ningesema RIP? Amenigusa na mziki wake kama shabiki, si kwamba kila kitu, kila msanii akipata janga mimi namchukulia kama msanii mwenzangu, kwa sababu hakuna huo umoja haujajengwa hivyo, ila namchukulia kama mtu ambaye ameni impact kimaisha na sanaa aliyofanya.
ABC, don't ever F with me for unleash alphabetical slaughter A to Z. I'm on a high level na bado sijamoka. I'm killing this rap game na bado sijatoka. Hii ni flow tu, bado sijafoka.